Kuna kipindi nasemaga huu ni mkono wangu, hiki ni kichwa changu, huu ni mguu wangu. Nikajiuliza huyu wangu ni nani? Yaani ukisema hiki ni kichwa changu, okay, huyu wangu anayemiliki hichi kichwa ni nani? Nani huyu anayesema hili ni jicho langu? Ina maana yeye sio jicho, ila hili ni jicho lake yeye huyo. Je, huyo ni nani? Hii likanifanya kuanza kutaka kujua sana habari za sisi ni wakina nani. Sasa hatuwezi kujua sisi ni nani kiukweli kabisa. Huwezi kujua wewe ni nani mpaka umjue yule ambaye aliyekutengeneza wewe, ndiye ana asili ya kwamba wewe ni nani. Kwa sababu wewe mwenyewe huwezi kujidefine wewe ni nani. Ni sawa sawa na hizi electronics ambazo zimetengenezwa, nyumba zinazotengenezwa, haziwezi kusema zenyewe ni wakina nani. Kwa hiyo utakuja kugundua kwamba ukitaka kujijua wewe ni nani, ni lazima urudi kwa Mungu ili ajieleze yeye ni nani. Na ukishaanza kurudi kwa Mungu ili akwambie wewe ni nani, ndipo utakapojua kwa nini uko duniani na unapaswa kufanya nini. Zingatia hayo mambo matatu. Ukitaka kujua wewe ni nani, ni lazima urudi kwa aliyekutengeneza, ndiye anayejua wewe ni nani. Lakini ukijua sasa wewe ni nani, utajua kwa nini ulitengenezwa. Na ukisha kujua aliyekutengeneza, kwa nini ulitengenezwa, kinachofuata sasa utaanza kukifanya kile ambacho unapaswa ukifanye duniani. Na kwa sababu hiyo unaweza kukubaliana na mimi sasa, kuna watu wengi sana sasa hivi duniani, yawezekana kwa sababu hawajui wao ni wakina nani, na kwa kutokujua kwao ni wakina nani, maana yake hawamjui aliyewatengeneza. Na kwa kutokujua kwao aliyewatengeneza kumepelekea wasijue wao ni wakina nani. Na ukija sasa kwenye implementation ya maisha ya kila siku, hatuishi kusudi la aliyetutengeneza, ila tunaishi wenyewe. Ndio maana wengi wetu duniani, niwape tu mfano na wewe uende ukaangalie, wengi wetu duniani tunaishi maisha ya kujitafuta na sio ya kumtafuta aliyetutengeneza. Ndio maana sekondari ulisoma form 1 mpaka form 4. Yawezekana mwanzoni uliplani kuwa daktari. Ulipoenda 5 na 6 ukashangaa matokeo yamegoma kukupeleka daktari. Unachokifanya sasa unaangalia, je, matokeo yangu haya yananiruhusu nisomee nini? Labda nakuruhusu usomee secretariat. Kwa hiyo unakwenda kusomea secretariat, sio kwamba ni wewe, ila matokeo yamekuongoza kuwa mtu wa namna hiyo. Mwanzoni ulitamani kuwa daktari, sasa umeenda kusomea kitu kingine. Ni hatari kubwa sana kuishi pasipo kujijua. Sasa ili tujijue sisi ni wakina nani, ni lazima turudi kwa aliyetutengeneza. Na tunaamini wote aliyetutengeneza ni Mungu. Kwa sababu Mwanzo 1 fungu la kwanza inasema hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi. Kwa hiyo kuna mwanzo alafu kuna Mungu. Mungu ndiyo aliyeuanzisha mwanzo wa kila kitu duniani. Nisikilize vizuri. Fungu letu kuu ni kitabu cha Mwanzo 1:12. Nalo linasema hivi: nchi itoe majani, mche utoao mbegu kwa jinsi yake, na mti uzao matunda ambao mbegu zake zimo ndani yake kwa jinsi yake. Mungu akaona ya kuwa ni vema. Mungu alipokuwa anafanya uumbaji wa vitu vyote, kumbuka yeye ndiye beginner, ndio aliyeanzisha kila kitu. Wakati Mungu anaumba, alipoumba mti akaweka tunda, na ndani ya tunda akaweka mbegu. Nisikilize vizuri. Tunda ndani yake lina mbegu, na ndani ya mbegu kuna uwezo wa kusababisha lile tunda ukiweka mbegu kwenye ardhi iote uwe mti. Kuna tunda, kuna mbegu, na ndani ya mbegu kuna uwezo ambao Mungu aliuweka. Sasa ikiwa Mungu wakati anaumba aliweka uwezo ndani ya tunda, utakubaliana na mimi, Mungu yeye mwenyewe yuko namna hiyo. Ikiwa na maana gani? Ashumu Mungu ni tunda wakati akiwa peke yake, Mungu akiwa peke yake. Ndani yake kulikuwa na bahari, ndani yake ulikuwepo wewe. Kwa hiyo Mungu anatuzaa sisi kutoka kwake, maana yeye ndiyo mwanzo, kama vile tunda linavyosababisha mti utokee. Na kwa sababu hiyo uwezo wa Mungu ulio ndani yake, kwenye zile sifa tatu za Mungu, Tunasemaga Mungu ni omniscience, tunasema Mungu ni omnipotent, tunasema Mungu yuko sehemu yote, omnipresence. Neno omnipotent lina maneno mawili yanayounga hilo neno. Kuna omni na neno potent. Neno omni wanasema ni always, maana yake siku zote. Potent wanasema full of power. Kwa lugha nyingine, siku zote Mungu ana uwezo mkubwa. Full of power, ana uwezo ulio ndani yake. Ndio maana katika uumbaji Mungu akawa anasema iwe nuru, ikawa nuru, kwa sababu ana uwezo ulio ndani yake. Kwa hiyo Mungu anapotamka uwezo unasababisha vitu vitokee. Ndio maana kitabu cha Injili ya Yohana 1:1-3, hapo mwanzo kulikuwako neno, naye neno alikuwako kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Vyote vilifanyika kwa yeye. Kibinadamu neno kabla lijawa neno huwa linakuwa wazo. Likiwa wazo halipo nje, liko ndani ya mwenye wazo. Ili lisikike kama neno ni lazima mwenye wazo alitamke neno. Kwa hiyo unaweza ukakuta mtu kakaa hapo alipokaa, lakini huyo mtu aliyekaa hapo alipokaa ndani ana wazo, na lile wazo akiamua anaweza kulitamka neno, na wazo linaweza likawa kitu. Mfano, ili kanisa tulilokaa hapa la Magomeni, niamini mimi, mwanzoni ili kanisa lilikuwa ndani ya kichwa cha mtu kabla lijawa hapa. Mlimfuata mtaalamu, bwana tutengenezee jengo, tunataka liwe na 1 2 3. Yule mtaalamu akakaa akatoa package hii unayoiona nje ikiwa ndani yake. Ngoja niwaambie Wakristo wenzangu, ikiwa sisi tumeumbwa kwa mfano wa Mungu, maana yake Mungu halivyo ndivyo sisi tulivyo. Kama Mungu alipokuwa peke yake alikuwa na vitu ndani yake, maana yake Mungu anasema wewe kakuumba kwa mfano wake. Kwa hiyo wewe ulipo hapo ndani yako una vitu vingi sana, vingi mno ambavyo Mungu amevidumbukiza ndani, kwa sababu kama Mungu alikuwa na bahari, Mungu alikuwa na miti, Mungu alikuwa na majani, Mungu alikuwa na mtu. Mungu anasema hivi, na nimfanye mtu kwa mfano wangu, akiwa na maana gani? Mimi pia ndani yangu kuna vitu vingi sana. Na ndio maana leo duniani kuna watu waligundua laptop, kuna watu waligundua simu, kuna watu waligundua magari, kuna watu waligundua kamera. Kuna hivi vitu sio vime come from nowhere. No. Ni kwa sababu aliyetuumba Mungu wetu wa mbinguni ameweka ndani hivyo vitu. Swali la msingi la kujiuliza ni hili: nawezaje kujua vitu ambavyo Mungu kaweka ndani? Maana vilivyo ndani ndivyo vilivyompelekea Mungu aniumbe. Je, nawezaje kujua vitu vilivyo ndani yangu? Unajua, nilikuwa nasoma kitabu cha Mwanzo 1 nikapata hii kwamba kwenye procedure za Mungu kuumba kuna mambo makubwa manne Mungu alianza nayo. Jambo la kwanza anasema hivi, jambo la kwanza anasema hivi, God planned what he wanted. Kabla Mungu hajaumba, aliplan within himself. Mimi nafanana na Mungu. Kabla sijafanya chochote napaswa kuplan. Maana mimi ni mfano wa Mungu. Kama Mungu kabla ya kuumba alikaa chini ana plani, nataka hiki kiwe hivi, nitakitoa hapa. Kwa hiyo na mimi pia kabla ya kitu chochote, kwa mfano leo umeamka asubuhi, what's your plan for today? Maana wewe umeumbwa kwa mfano wa Mungu. Una plani gani leo? Lakini kuna mtu hapa haelewi anakwenda wapi, haelewi kapanga nini, haelewi leo yake inaishaje. Ila ameamka, yuko kanisani, lakini haelewi wapi anakwenda. Kimuuliza anakuambia, bwana, tupo kwa kudra za Mwenyezi Mungu, wakati sisi tumeumbwa kwa mfano wa nani? Lakini kitu cha pili ambacho Mungu alikifanya kwenye uumbaji, Mungu alipotaka Mungu kwenye uumbaji, kitu cha pili ambacho Mungu alikifanya, anasema hivi, he decided what kind of material substance he wanted his creation to be made from. Kabla hajaumba, cha kwanza kaplani, cha pili akachagua material. Unaweza ukawa na plani lakini huwezi ukafanya vitu vyote ulivyo navyo. You must be selective. Hakuna mtu anayeweza kufanya mambo yote. Cha pili Mungu alichofanya, na ukumbuke huyu ninayemsema anasema wewe kakuumba kwa mfano wake. Kwa hiyo halivyo yeye na wewe ndivyo unavyopaswa. Hebu nikuulize swali hapo umekaa. Leo jana usiku wakati unalala, plani yako ya leo ilikuwa nini? Una vitu vingapi leo na umeplani kuanza na kipi? Angalia Mungu alivyokuwa selective. Alikuwa na vitu vingi lakini aligawa. Siku ya kwanza nitadili na anga, nitadili na mwanga. Bas. That's what hiko ndicho Mungu anasema. Naanza kwanza hiki.
Alafu kesho yake Mungu anacho cha pili, natengeneza nini? Anga. Siku ya tatu Mungu anacho cha tatu, natengeneza anga nikiweka maji juu. Siku ya pili, siku ya tatu nakusanya maji yote sehemu moja, inatoka ardhi, nasema miti na mimea ya kila aina itokee. Huyu ndiye Mungu tunayemwabudu, ambaye Mungu anajivunia, anasema hivi, wewe kakuumba kwa mfano wake. Lakini kinachonishangaza binadamu, kuna vitu tunataka viwe lucky. Tunataka kuwa success but we don't act like God. Yaani unataka vitu vitokee tu, parakacha umekuwa vile, parakacha umekuwa vile. No, Mungu hajatuumba hivyo, aliplan, alichagua. Jambo la tatu ambalo Mungu alilifanya kwenye uumbaji, muhimu sana. Jambo la tatu anasema hivi, God spoke to the substance from which the thing must be created. Kapanga, kachagua, alafu akasema. Ngoja niwaambie, Mungu kabla hajasifiwa alijisifia wenyewe. Biblia inasema Mungu akaona iko vema. Na sisi tunapaswa kuwa hivyo. Jambo la nne na la mwisho kwenye hayo mambo ya uumbaji Mungu aliyoya consider, anasema pale alipochagua kukitengeneza, alipokitengeneza kitu kikatokea vivyo hivyo. Ngoja nikupe mifano, kama msomaji wa Biblia utakubaliana na mimi. Mungu alikuwa na plani ya kutengeneza mti kwenye kichwa chake. Mungu akachagua mwenyewe kwamba mti nitautengeneza kwenye ardhi. Ndio maana Mungu akasema hivi, ardhi na itoe miti ya kila aina. Kwa hiyo Mungu alitengeneza ardhi akijua kabisa hii ardhi itanisaidia, ndani ya ardhi nitamtengeneza mti. Cha pili, Mungu anajua kabisa ndani ya ardhi nitatoa mnyama wa kila aina. Sasa angalia, kuna mahusiano makubwa sana kati ya ardhi na mti. Mti hauwezi kusustain mpaka huko kwenye ardhi. Na pindi ukiung'oa mti ukautoa kwenye ardhi, unakufa vifo viwili. Sisi tunakijua kimoja, physical death. Lakini kuna spiritual death. Ipi? Ardhi ndiyo chanzo cha mti. Unapoutoa mti kwenye chanzo chake, iko ni kifo cha kwanza. Kama Mungu wakati anaumba samaki aliongea na bahari, samaki akatokea. Kifo cha kwanza cha samaki, ukimtoa samaki baharini ukamweka nje, kifo cha kwanza ametoka kwenye chanzo chake. Kabla ya kifo cha pili, utamwona samaki akiwa hapo nje analukaluka, analukaluka mpaka physical death itakapo happen. Lakini cha kwanza, it's a spiritual death. Nisikilize vizuri ninakokwenda. Wakati Mungu anataka amuumbe mwanadamu, Biblia inaniambia hivi, chanzo cha mwanadamu, he was God himself. Mungu akasema na tu. Lakini kwenye samaki Mungu akasema bahari, toa samaki wa kila aina. Kwenye mimea Mungu akasema ardhi, toa miti ya kila aina. Lakini Mungu anapokuja kukutengeneza wewe, chanzo cha mti ni ardhi, chanzo cha samaki ni bahari. Habari njema ni hii, chanzo chako wewe ni Baba yako wa mbinguni. Hata sisi binadamu tuna vifo viwili. Kifo cha kwanza unaweza ukafa huku unaishi. Nisikilize vizuri, Adamu alipokula tunda immediately hakufa. Lakini angalia kibaya cha kwanza kilichotokea. Kwa kula kwake tunda, Adamu alijitenga na Mungu akabaki peke yake. Ndivyo watu wengi leo tuko duniani. Pindi unapomwacha Mungu unakuwa na physical body. Mti ukikatwa una kipindi ili ukauke. Adamu kipindi chake paka anakauka alikuwa miaka 930. Mti ukiukata ukauki siku ile ile. Mwanadamu alipokula tunda na kutenda dhambi akajitenga na Mungu. Mungu akawa hana mahusiano na mwanadamu. Mwanadamu ili ajijue yeye ni nani, Mungu kaweka nini ndani yake, anapaswa afanye nini duniani, ni lazima awe connected na chanzo chake. Lakini dhambi imetufarakanisha na chanzo chetu. Na kwa sababu hiyo ndio maana watu wengi leo asubuhi duniani ni wazururaji, hatujui kwa nini tuko duniani. Kwa sababu ukitaka kujua why, kwa nini uko hapa, ni lazima kwanza urudi kwenye chanzo chako. Namuomba Mungu atusaidie. Kama kuna kifo tunapaswa tukiogope kuliko vifo vyote duniani, it's a spiritual death. Mwanadamu alipokula tunda ukatokea mtengano kati yake na Mungu.
Na mtengano unapotokea, mwanadamu bado anaishi, lakini kiroho hana mahusiano na Mungu. Na kwa sababu hiyo hawezi kuishi kusudi la Mungu. Huwaga natoaga huu mfano, hata jana niliutoa kwenye masomo ya familia, kwamba simu ili ifanye kazi lazima iwe mkononi mwa mtu. Ukiweka simu juu ya meza haina kazi hata kama inawaka. Kwa hiyo rafiki yangu naye nisikiliza asubuhi, kama kuna kitu unapaswa ukitafute kuliko vitu vyote, go back to your source. Mimi nawaambiaga watu, sije asubuhi kwenye ibada kumwambia Mungu nipe hiki nipe kile. No, nakuja asubuhi kwenye ibada kumwambia Mungu, I want to back to you. Maana wewe ndiyo chanzo changu. Mimi ni mti, nimeshangoka kwenye ardhi, nimelala hapa juu, nasubiri kunyauka. Usalama wangu, mti ili uweze kuishi ni lazima urudi kwenye ardhi. Mungu, najirudisha mikononi mwako, unitumie ili niyatimize makusudi yako. Kwa sababu Mungu aliyekuumba anajua anataka ufanye nini, anajua wapi anapokupeleka, anajua kusudi aliloweka ndani yako. Kwa hiyo utakuja kugundua kujijua wewe ni nani. Hatuna sehemu nyingine yoyote ya kupata taarifa sisi ni wakina nani isipokuwa kwa Mungu. Hivi mnakumbuka kitabu cha Warumi 3 fungu la 23 inasema nao wametenda dhambi wamepungukiwa na utukufu wa Mungu. Mnakumbuka eh? Neno utukufu wa Mungu kwa lugha ya Kigiriki anasema the true nature. The true nature. Yaani kwa lugha nyingine, wametenda dhambi, wamepungukiwa na asili yao ya ukweli Mungu aliyetaka wawe nayo. Sijui kama umenielewa. Bwana Yesu asifiwe. Wametenda dhambi, kwa kutenda kwao dhambi wamepungukiwa athiri yao ya kweli Mungu aliyetaka wawe nayo. Athiri gani? Mungu alipomuumba mwanadamu alitengeneza mahusiano ya kudumu kati yake na mwanadamu. Usile, haya kula. Kwa lugha nyepesi, pale Mungu alikuwa anataka mti uendelee kubaki kwenye ardhi. Mwanadamu alipokula tunda akatoka kwenye asili yake. Maana Mungu anasema na tumfane mtu kwa mfano, kwa sura yetu, wakatawale. Mwanadamu anapotoka kwenye uwepo wa Mungu anakuwa amepoteza true nature. Wote wametenda dhambi na kupungukiwa utukufu wa Mungu. Asubuhi ya leo ni kuombe. Kama Mungu aliplani, alichagua, akatumia material, kikatokea alichokitaka. Sisi tumeumbwa kwa mfano wake. Jambo la pili, Mungu alichagua vyanzo vya vitu vingine. Kwa mfano, chanzo cha samaki ni bahari, chanzo cha mti ni ardhi, chanzo cha wanyama ni ardhi, chanzo cha jua mwezi ni anga. Kwa hiyo Mungu alionyesha kuna mahusiano kati ya mti na ardhi endelevu, kuna mahusiano kati ya samaki na bahari, na hakuna namna unaweza kuishi bila kuwa kwenye chanzo chako. Ndio maana siku samaki akitolewa baharini anakufa. Na sisi wanadamu chanzo chetu ni Mungu. Mungu ameweka uwezo huko ndani yako, lakini ili uwezo ulio ndani yako ufanye vitu ambavyo Mungu amekusudia duniani, Adamu alitenda dhambi, tukafarakanishwa, tukatoka, uwepo wa Mungu ukatuishia ndani yetu. Yesu akafa, anaturudishia mamlaka aliyoyapoteza Adamu. Na mimi nikuombe asubuhi ya leo, muombe Mungu arudi ndani ya maisha yako. Na Mungu atakapokaa ndani ya maisha yako, ndipo uweza wako na makusudi yako yatadhihirika duniani. Neno dogo la mwisho. Why are we praying? Kwa nini tunaomba? Tunaomba nini? Tumepoteza nini tunachokitafuta? Angalieni binadamu tulivyokuwa wajinga, Mungu atusamee na atusaidie. Tunaomba vitu ambavyo hatujavipoteza. Mtu anamwambia Mungu naomba unipatie nyumba, Mungu naomba unipatie gari. Angalia, kabla Adamu hajaumbwa na Mungu, Mungu alimpa hivyo vitu kabla hajamuumba. Mungu akasema iwe anga sio kwa ajili yake. Mungu akasema ule mwanga sio kwa ajili ya Mungu. Mungu akasema iwepo bahari sio kwa ajili ya Mungu. Mungu akasema iwepo miti sio kwa ajili ya Mungu. Vyote alikuwa anafanya kwa ajili ya Adamu. Adamu anapotenda dhambi, anapotolewa kwenye bustani ya Eden, hakupoteza kitu chochote kile ambacho Mungu alimpa mwanzo, ila alichopoteza mahusiano yake na baba yake wa mbinguni. Na kwa kupoteza mahusiano na baba yake wa mbinguni, anaanza kuishi bila direction duniani. Na kwa kuishi hivyo, anaishi nje na makusudi ya Mungu. Sio kiroho tu, hata kimaisha. Ili tuweze kujijua sisi ni wakina nani, Mungu ameweka nini ndani yetu, ni muhimu sana sasa Turudi mikononi mwa Bwana. Mungu akubariki. Mungu akusaidie. Mungu akuongoze. Na mimi nikifikiaga hapo waga nasema kumbe imani zetu is not about going to heaven. Watu wanasema Yesu rudi twende mbinguni. No, we mbinguni sio kwenu, we ni wa hapa. Mbinguni tunaenda tua tu miaka 1000, kisha unarudi wapi? Ila Mungu anataka tuishi maisha mbinguni tukiwa hapa. Ndio maana sala ya Bwana anasema hivi, mapenzi yako Mungu mbinguni yanavyotimizwa, yatimizwe na wapi? Nani anayatimiza duniani? Ni mwanadamu aliyejifungamanisha na nani? Na Mungu. Kwa lugha nyingine, mti useme hivi, mapenzi yako chini huko ya ardhi yaonekane kwangu. Kwa hiyo tunapoliona tunda limetoka kwenye ardhi, nutrients zilikuwepo, maji yalikuwepo, tunaliona tunda, ndicho Mungu anachohitaji. Naomba Mungu atujalie na kutusaidia na abariki somo hili katika jina lake Yesu. Amen. Karibishe programu ya maombi. Karibu mzee wangu.
Basi niwaalike wote tusogee mbele tafadhali. Pastor Masunya atakuja hapa mbele. Tunapo muomba Mungu atusaidie turejee katika chanzo chetu cha kweli. Tusogee mbele wote. Wimbo namba 80, Praise Team, beti la kwanza na la pili, tupe moto wa uhai uliowaka zamani. Siku ya leo turejee kwenye chanzo chetu ili tuweze kutimiza kusudi la Mungu katika maisha yetu na tuweze kunawiri katika kila tufanyalo. Mungu ametupa vitu viko ndani yetu tayari, ni vile hatuvitumii kwa sababu tumetoka kwenye chanzo chetu. Beti la kwanza na la pili, pastor ataomba, tutakuwa tumalize ibada yetu asubuhi. Tupe moto wa uhai uliowaka zamani. Sogea mbele kabisa, sogea mbele kabisa hapa.
Tupe moto wa uhai uliowaka zamani, uliowaongoza juu wazee watakatifu. Wapi roho iliyokaa moyoni mwa Ibrahimu, kadhalika ndugu Paulo aliwezeshwa na moto.
Mungu wetu na Baba yetu wa mbinguni, tunakushukuru sana kwa siku ya leo tena. Fadhili zako zimekuwa ni nyingi tena kutuwezesha kuwepo siku hii. Jina lako litukuzwe sana. Watoto wako wa kike na wa kiume tumekusanyika katika eneo hili kupata nguvu tena ya kutimiza makusudi ya uwepo wetu hapa duniani. Na umejidhihirisha kwetu kupitia kwa mchungaji John kwa neno la asubuhi ya leo. Hivyo ruhusu watoto wako Mungu tutoke tena tukikiri ya kwamba umezungumza nasi, lakini hukuacha kuyaweka maarifa ya thamani ndani yetu siku hii, ili ya kwamba siku iliyoko mbele yetu na yote tutakayotekeleza yakaendane sawa na matakwa yetu ya kuwa hapa duniani. Nyakati nyingi za thamani zimepita, yumkini hatukutumia thamani ya uwepo wetu na kile ulichoweka ndani yetu kwa ajili ya baraka katika dunia hii. Tukikumbuka neno lako, kila ulichokiweka duniani kimetimiza makusudi yake. Lakini mwanadamu katika hali tulionayo, wakati mwingine hatujatekeleza kwa usawa kile ulichotuita kukitekeleza enzi za uhai wetu. Lakini kwa neno hili likatuhuishe na kutukumbusha tena kurudi katika misingi ya kuanzishwa kwetu. Neema yako itawale ndani yetu. Roho yako Mtakatifu azungumze nasi. Neno hili likaendelee kusikika na kuturudisha tena kujenga malengo na makusudi yetu hapa duniani lakini tukirejea katika kitabu cha kuanzishwa kwetu. Bwana, asante kwa sababu wewe ni mwema, umeahidi kuwa nasi na kutuwezesha katika kila jambo. Watoto wako wanatoka sasa kwenda katika majukumu mbalimbali, nenda pamoja nao, waepushe na hatari zinazoonekana na zisizoonekana, wakinge na ajali na magonjwa. Endelea kuwafanya kuwa baraka katikati ya dunia siku ya leo tena. Mng'ao wako ukawe mng'ao wetu tena katika maisha yetu siku hii. Asante Yesu, kikupendeza tena jioni turudishe hapa, tutalitukuza jina lako. Mahitaji yote yaliyowekwa katika boksi twayaweka mikononi mwako. Jibu haja za watoto wako sawa sawa na mapenzi yako. Ndivyo ninavyoomba na kuamini utakuwa nasi kwa jina la Yesu, amen.
Tukutane saa 11:30 kwa juma la familia na uwakili. Tuenende kwa amani ya Bwana.